Vincent Atea, Lincoln Njogu, Jamila Mohamed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Tuzungumzii tena suala la SGR kutoka Naivasha hadi Kisumu, tuzungumzia MGR, Meter Gauge Railway, na tumepata shilingi bilioni 20, kumaanisha kwamba SGR kwa wakati huu itasimamia Naivasha, kisha tutumie ile reli ya zamani MGR kufika eneo la Kisumu. Lakini kile ambacho ni cha kwanza kabisa kuzungumzia hapa Atea ni suala la mawasiliano, communication. Na tulisema kwenye kikao cha Jumanne iliyopita, twafika kule Uchina kufanya nini? Kile ambacho tutetea sisi kama taifa ni kitu gani? Na kisha tukasema kwamba itakuwa vizuri sana Rais Uhuru Kenyatta akirejea hapa nchini Kenya aweze kuzungumza na Wakenya, aweze kuelezea Wakenya tumepata nini kule Uchina, tulipata kile ambacho tulikuwa tunakitafuta. Sasa hivi kile ambacho tumekiona kutoka kwa baadhi ya viongozi hapa nchini Kenya akiwemo Monica Juma ni kwamba hakuna mjadala wowote ambao ulikuwa umeratibiwa kuzungumziwa kuhusiana na SGR. Hakukuwa na mipango yoyote ya kuweza pale kufika kule, hakukuwa na mipango yoyote ya kufika kule Uchina kuzungumzia mambo ya SGR.
Ai.
It was not part of
Baba alitoa wapi story?
Na exactly, hata mimi nataka kuuliza baba alikuwa akisemaje kwani?
Wakati ambapo rais amerejea hapa nchini Kenya bila chochote na vyombo vya habari vikasema kwamba amerejea bila pesa za SGR, akasema kwani tulikuwa tumefika kule kuzungumzia masuala ya SGR?
Eh.
Ilikuwa ni masuala ya uhusiano wa karibu kati ya Uchina na Kenya.
La mno pia Vincent na Lincoln na Melody, kuna stakabadhi ambazo nilikuwa naziangalia hapa. Kuna shirika la maswala ya uchumi liitwalo Institute of Economic Affairs linaloongozwa na Kwame Owino. Kuna juzi wametoa ripoti kuhusiana na swala la deni la kitaifa, na ndio sababu unaona swala hili linaingia nyoyo na fikra za Wakenya wengi sana. Kufikia Septemba mwaka 2018, mwaka uliopita, deni letu kama taifa lilikuwa shilingi trilioni 5.15, yani shilingi trilioni 5 na bilioni 150. Deni la humu nchini lilikuwa shilingi trilioni 2 na shilingi bilioni 540. Deni la nje, deni la kigeni lilikuwa shilingi trilioni 2 na shilingi bilioni 610. Deni kwa jumla shilingi trilioni 5 na shilingi bilioni 150, na inatarajiwa kwamba ifikapo mwaka 2022 tutakuwa na deni la zaidi ya shilingi trilioni 7 na bilioni 170. Unaona? Sasa hapo ndo kuna tatizo. Unajua ni deni versus mapato. Mapato yetu kama taifa, ule ushuru ambao tunalipa ni kama shilingi trilioni 1.4, 1.4 trillion. Na kama tunatumia shilingi bilioni 850 kugharamia madeni na alafu zinazosalia tulipe wafanyikazi wetu wa serikali zaidi ya shilingi bilioni 500, basi unaona mapato yetu yanagharamia tu kulipa deni na mishahara kidogo. Hivyo basi hatuna pesa za kufanya maendeleo, na ndio sababu unaona kuna tatizo, hata ikapelekea hata mbunge wa Emgwen kupendekeza kuwepo na sheria ambayo itaweka ceiling kwamba serikali isiruhusiwe kukopa zaidi ya shilingi trilioni 6 hadi bunge litoe idhini, bunge li approve. Na huo mswada uko bungeni. Sijui kama wabunge watautilia maanani na waone, kwa sababu huu mzigo wa deni ni mzigo ambao unawazonga Wakenya wengi. Na sasa tunapoingia katika bajeti ya mwaka 2019 2020, leo hii bunge litakuwa linaletewa, linawasilishiwa ile tunaita budget policy statement, kutueleza pesa zetu tutafanyia nini, tutatumia. Inakisiwa kuwa tutakuwa tunatumia shilingi trilioni 1, almost shilingi trilioni 1 kugharamia madeni. Sasa hapo ndo kuna tatizo, kwa sababu pia ukiangalia deni versus mapato, ile tunasema GDP, angalia taifa la Kenya lina asilimia 56.2, yani GDP versus public debt ratio. Taifa la Sri Lanka liko juu sana, asilimia 79. Sisi wote tunakumbuka vile Sri Lanka ilifanyika. Bandari yao ilitwaliwa na taifa la Uchina kwa sababu ya kushindwa kugharamia madeni.
Habantota.
So kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima tuanze kujiuliza kikamilifu kama taifa, na tuanze kujiuliza, je, tunakopa sana? Are we living beyond our means? Kwa sababu
Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.